Lakini kuna zahanati zimejengwa wakati wetu sisi. Hawa jamaa naomba mwende na kumbukumbu nzuri. Katika wakati wao miaka 5 walijenga ofisi moja tu ya kata kupitia mapato ya ndani. Wanakusanya milioni 240, sisi tunakusanya 400. 240, sorry, 140 kwenye 400 kuna tofauti ya milioni ngapi? Milioni 260 zilikuwa zinapigwa kwenye halmashauri yenu. Nyinyi mnalijua hilo wananchi? Wanakuja leo ACT kutafuta justification gani ya nyinyi kuwaamini. Watu walikuwa wanachukua milioni 240 kila mwezi wanaweka mfukoni. Alafu leo watu wa Ujiji tunakuja kudanganywa eti tunautaka mji wetu, tunataka ukombozi wetu. Hawa mliowapa mamlaka 2015, 2020 walikuwa wanaiba manispaa pesa na wanapigana pale ngumi. Yamewahi kufanyika majaribio ya kutaka kumpindua Meya Ruhavya zaidi ya mara nne, zaidi ya mara nne, kwa sababu ya watu kutaka kugombania hela pale. Leo nyewe watu wa Ujiji ni wakudanganywa na hao watu. Naomba niseme mengine, ofisi za kata ukiachana na hilo zahanati. Leo Kibirizi tumepeleka zaidi ya milioni 130 kuna zahanati. Bangwe tumepeleka zaidi ya milioni 130 mapato ya ndani, tumejenga zahanati. Kitongoni hapa kwangu tumejenga zahanati zaidi ya milioni 130 na sehemu nyingine nyingi. Nikianza kusema mambo yote nitamaliza muda wa Baba Levo. Nachokusudia kusema ni nini? Naomba mnisikilize wana Ujiji. Sisi tumefikia hatua tunatakia tuseme uongo no. Dalali tunamuomba dalali kwa moyo msafi. Ni kaka yetu tunamuheshimu, ni kaka yetu ambaye tulimpa miaka 5 hapa, Mwandiga akampa miaka 10. Tunaona katika taratibu za kiongozi miaka 10 hiyo na 5, Mwandiga 10, Kigoma mjini 5. Dalali na kutosha, tumetoka na utapeli wako. Wanaosema hapa dalali tumemchoka, inua mikono juu. Usipoinua na wao walikuwa nakula na hela za wizi, inua mikono juu. Tunaenda kulia, tunasema tumekuchoka dalali, tumekuchoka, tumekuchoka, tumekuchoka. Tushushe mikono chini. Nataka niwaambieni kitu. Baba Levo huyu anatosha na chenji inabaki. Sasa hii mkutano sio wangu, atakuja kusema, mimi niseme ya kwangu. Kwa heshima kubwa, na waombeni kura zenu. Wakazi wa Kitongoni, na waombeni kura zenu. Naomba niseme machache ili nishuke nimpishe Baba Levo. Asanteni sana, asanteni sana vijana wangu. Ndugu zangu, wakati nimeingia Kitongoni 2010 na 2020 niliahidi yafuatayo. Cha kwanza niliahidi ni lazima tupate zahanati ya kwetu wenyewe. Na nikasema Mwenyezi Mungu akinisaidia, mkinipa nafasi, nitatafuta eneo kwa namna yoyote tupate eneo la kujenga zahanati.